Kile kimetufanya tuandamane ni ile ndugu yetu ambapo alipigwa risasi, askari ambao walikuwa hapo kwa barrier tuliweza kuambia watusaidie, wakaweza kutuambia huyo sio ndugu yao, wakakataa kutusaidia, wakatuambia sio kazi yao, hiyo ni Meru County. Kitu ya kwanza hiyo ndio kitu ambayo ilituudhi. Kitu ya pili ni NPR, ambao askari ya National Police Service ambao ni wa community yetu ambao waliweza kukuja kufuata na wao bike, lakini bike venye tuliona wezi wakisukuma, hao ndio walikuwa wa kwanza kutoroka, so hata hawakuweza kutusaidia, so hatupati usaidizi yoyote kwa county security officer walikuja, lakini hakuna usaidizi yoyote ambayo tumeweza kupata. Ndio concern imefanya tuandamane na tutaandamana mpaka hao askari watolewe kwa barrier na mpaka hiyo NPR inyang'anywe bunduki. Hiyo ndio concern yetu. Kwanza sekta hii ya pikipiki pahali tunaathirika, kwanza county leadership ambayo tuliweza kuchagua, hakuna spotlight. Unakuta askari wako hapo wenyewe ni 50, wao wenyewe ukisimamishwa hapo, kitu kwanza wanataka 100, hiyo barrier. Hakuna kitu tunapata hapo. So tunakuta sisi yani tu wako hapo tu tuone 100 meters ni pahali hata angepiga risasi watu wangetoroka, lakini walikataa kuongea, wakakataa kutusaidia, wakatuambia hiyo sio kazi yao, yani tuende station to report kwanza, na wako hapo wakafunga barrier wakaenda. So saa ile kitu tunaona ni askari tu kutupiga rungu tukijaribu kuandamania haki yetu.
Kile kimetuweka uchungu kama wazazi na kama wamama na wakaaji wa Mwangaza ni kuwa tunazaa watoto. Wakati umezaa mtoto umeona amekuwa mkubwa, anaenda kujitafutia, na wewe umemalizana na kuzaa. Unafikiria ule mtoto ndiye anaenda kuzaa, sasa uwe na wajukuu, ule mtoto all of a sudden anaenda anauliwa, wewe unabaki bila mbegu. Ninashindwa sisi tutakaa aje bila watoto wetu? Waume zetu wanakufa, watoto wanakufa, wamama tunabaki wajane, watoto wetu wanazaa, watoto wanabaki mayatima. Sasa huyu mtoto wetu aliuawa jana, hata hana mbegu. Baba yake alikufa juzi, hata kaburi haijakauka. Ndio tunashindwa sisi tunaenda wapi? Kwa hivyo tunaomba serikali ya Isiolo ituhurumie na wasikize watoto wetu, na kama kuna haki ifuatiwe, tujue wale waliua mtoto wetu, na wakiweza kukamatwa itakuwa furaha yangu kama mzazi.
Ndio kuna network fulani ambayo inaendelea na tunaendelea kuchunguza. Mtu amepata bodaboda, amechukua loan, analipa, wakati ako karibu kumaliza, mtu ananyang'anywa, anauawa, ananyang'anywa. Kwa hivyo DCI anaendelea kufanya uchunguzi kujua kama kuna cartels fulani ambayo wanahusika, kwa sababu hiyo pikipiki ikichukuliwa hapa inaenda upande ya Moyale na inapotea. So iko collaboration, kuna cartels ambao wanatumika, so tunachunguza tuone, tufikie mpaka the root cause, wale ambao wanahusika. Leadership ya bodaboda, kwa sababu tuko na chairman yao, Kirimi, Miriti, na wale wengine, tushirikiane kwa sababu tunataka wao pia wawe self regulating. Watu waambie wale wakora ambao wameingia pale, na watu waambie huyu sio bodaboda, kwa sababu usiku hata mtu ambaye sio bodaboda si anaingia hapo tu na pikipiki, hatuwezi jua kama yeye ni mtu ya bodaboda. Na tuliambia hao wakati ile waweke number plates yao ama badges fulani kwa hiyo pikipiki. Tunaweza angalia tu, hata abiria wanajua hii ni stage A, imeandikwa stage A, stage B. Sasa kama hakuna maandishi yote, unajua huyu mtu ni mkora, hastahili kuwa huko ndani, polisi wanaweza chukua hatua. Na tunahamasisha wananchi pia ya kwamba usipande pikipiki ambayo haina lebo fulani. Mambo kama hiyo pia inaweza tusaidia katika stage. Hata wao waulize, jaribu tu ya kwamba nimeenda mahali fulani, ndio huyu mtu anakuwa wana monitor wenyewe tu, wana monitor, mimi nimetoka mahali fulani nimeenda na watu aina hii, vitu kama hiyo. Usiingie tu mtu anakuita tu mbio unaenda hata unaweza ambia mtu wewe fungua kwanza tuone nini uko nayo. Then usibebe watu wawili. Si huyu alikuwa anabeba watu wawili? Watatu. Hiyo ni hatari sana. Then uwe na kioo, unaangalia hiyo mtu kwanza. You can even do mambo ya inspection. Naambia hiyo unaenda usiku saa hii sisi tumeambiwa Tunafanya inspection hapo tu kwa stage hapo. Ambia si mko wako karibu tano ama watu wawili hapo. Hata kama wasikue tu wewe peke yako kwa stage, muwe wawili nini. Then mna inspect huyo mtu. Pana ingia tu kwa mtego ya wahalifu. Especially kama hiyo pikipiki ni mpya. Na unajua mhalifu yeye anataka kumaliza ndio usifate. So wewe tu ndio unajua ama umemuona. So wanataka kukumaliza. Kwa hivyo hata hizo wao will be talking to the boda boda people. We give them advice on what to do. We want to bring the game to their level ya wakora. Wanatumia pikipiki, tunatumia pikipiki. Wakitumia baiskeli, tunatumia baiskeli. Wakienda mguu, sisi pia natembea na mguu. That way. Na tunasema wale officers ambao wamekuwa segmented kwa ile area for operation. Kama ni upande ya Mata, lazima kuna officers ambao wanatakana wafanye nini? Wanamani pale pamoja na nyumba kumi. So if something has happened there, tusilaumu OCPD, tunalaumu ile ofisa ambaye anasimamia hapo na wale ambao wanasimamia upande hiyo. So ni vitu tu sisi tukijipanga mzuri, mkora hawezi panga sisi. Sisi ndio tunatakana tupange mkora. Akiingia hapo basi. Sasa ulize wakora wani wameenda shule gani? Hiyo anaweza atatupanga akili. Ni sisi, labda sisi tu ndio tutaki kuwa committed kwa kazi. Hiyo upuzi ya kila kitendo kitendeka kukuja kwa barabara, tutaimaliza hiyo upuzi. Criminal, wewe umekuja kwa barabara, wewe you are a criminal. We will deal with you as a criminal. Sio mambo ya kama vile mambo ya maandamano. Hakuna maandamano hapo, ni wizi, ni wezi. Hawa ndio tuna hata wale ambao wamekuwa hivyo jana wamefungia watu hapa karibu masaa matatu au manne. We are going for them. We shall go for them. Na tumejua mahali wanakuwa. So hakuna mambo ya maandamano. Ukiona ati maandamano ni wakora wanataka kupora wananchi. Kama iko issue, si ukuje tupange. Kama wale watu wa bodaboda wale wamekuwa, nakuja hapa tupange, naambia tuna suspect so and so, then we go for that person. We remove that person from society. Basi ndio society ikae mzuri. Ukifanya maandamano ni kama nyinyi wenyewe mnataka kufunika ndio watu wasijue nani anafanya hiyo maneno. Sio ni mambo ya kufunika. Ani iko tabia imeanza kurudi tena hapa. Mambo ya social media, mambo ya kukashifu wengine, mambo ya vijana kuanza kuleta violence imeanza kuleta, na lazima tutakomesha hiyo, tukomeshe hiyo maneno. Kwa sababu ikileta insecurity, hiyo maandamano, hiyo mambo ya violence, you are scaring investors. Sasa hata wale watu ya jana, hiyo hata wale walikuwa napita hapa wanaona amefunga barabara. Kama hata kama mtu ambaye, kama kuna mtu ambaye anataka kujenga hata hoteli hapa, atajenga kweli? Si mtu naona hapa this place is insecure. Polisi wanapiga hiyo tear gas, hiyo bunduki nalia, haya hapa Isiolo mambo imeharibika. Lakini hakuna, na nasema tunataka kazi. Tutapata kazi if the business environment is hostile.